Ikiwa zimebaki siku tatu tuweze kuimaliza 2020 na kuelekea 2021, kuna mambo mengi sana naamini tutayaona, lakini ni siku chache tu zimepita. Mtazamaji, nilikuletea story ambayo inamhusu dada yetu Shilole kuhusiana na yeye kuvalishwa pete na mume wake Mr. Photographer, lakini pia nikakuelezea jinsi gani Baba Levo alivyoweza kuidisi hii aina ya pete ambayo alivalishwa Shilole, kwa sababu inaonekana kuna drama nyingi sana dada yetu amekuwa akituchezea bana. Ukiachana na hayo mambo yote yanahusiana na Baba Levo pamoja na dada yake Shilole, lakini pia Mange Kimambi hajakaa kimya bana. Nakumbuka juzi kati pale mzee baba Konki Master alikuwa anamuita Mange ni jina fulani halijakaa vizuri, lakini kuna hii caption hapa nitakusomea, alafu nitakuelekeza baadaye kidogo kwa nini nimekusomea. Inahusiana na Mange Kimambi, lakini pia inamhusu dada yetu Shilole, au vipi bana? Imeandikwa kama ifuatavyo: Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Sasa huyu ndo atakupiga hadi ya kuvunje kiuno. Wanaume wasio na hela huwa wana wivu mbaya na kutwa anataka akugande ili achunge ugali wake. Embu kaa single ulee watoto huko. Mbona kina Faiza Ali wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo? Yani mpaka hapo nilipokusomea utakuwa unanielewa na maanisha nini. Ni maneno ambayo hayajakaa poa kabisa kama utaambiwa kuhusiana na bwana wako au mwanaume ambaye unampenda na unataka kujenga naye future, alafu ukaona mtu anapiga dongo la aina hii kama ambalo Mange Kimambi amempiga dada yetu Shilole. Yani mwanaume wako kuitwa kinuka mkojo ni neno ambalo kidogo halijakaa vizuri, na ndio maana sijataka kuendelea kukusomea kabisa maneno ambayo yameendelea huko mbele, kwa sababu ni maneno ambayo sio mazuri kuyaweka hasa kwenye media yetu hapa. Ni maneno ambayo kidogo hayana maadili. Lakini pia ukitaka kujua zaidi, basi unamtafuta Shishi Baby ama dada yetu Mange Kimambi, basi utaona kitu ambacho amekifanya. Nafikiri kuna haja ya kuheshimu maamuzi ya mtu ambaye ameamua kuyafanya juu ya mtu ambaye anampenda. Dada yetu Mange Kimambi baada ya kumdisi Shilole, lakini Shilole hakukaa kimya. Amejibu, lakini pia majibu ambayo ameyatoa Shilole si mazuri sana, au vipi bana? Kuna sehemu pia amemdisi Mange Kimambi kwamba unaolewa na vibabu na vitu kama hivyo hapo. Aisee, ni maneno ambayo hayajakaa vizuri sana. Pamoja na haya mambo yote yanayoendelea, Shilole ameonekana kama ni mwanamke ambaye anakuwa na mahusiano na wanaume wa aina fulani hivi ambao anawalea sana. Ukiangalia type ya wanaume ambao anakuwa nao hapa, namzungumzia Nuhu Mziwanda, anakuja namzungumzia Fundi Gereji Uchebe One. Ni wanaume ambao kwanza wote amewazidi mafanikio ukimfuatilia tu, lakini pia ni wanaume ambao anawaoa, naweza nikasema hivyo, japo ni kauli fulani haijakaa vizuri, lakini kwa sababu wanaume ambao anakuwa nao yeye wote anaishi nao kwake, sio kwamba anawafuata kwake. Yani baada ya haya mambo yote ya kuvalishana pete nini, kinachofuata ni kwamba dada yetu huwa anaenda kuishi nyumbani kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havijakaa poa kabisa. Ukivifuatilia tushazoea Kiafrika Afrika, ukimvalisha pete mwanamke ama mkifunga ndoa, basi unambeba, basi yeye anakubeba na kupeleka nyumbani kwake. Lakini dada yetu Shishi Trump yeye anakuchukua unaenda kuishi nyumbani kwake. Kuna caption fulani juzi nilikusomea pia, kuna shabiki aliandika kwamba baada ya huyu jamaa kukuvalisha pete nini, kwa hiyo anaenda kuishi kwenye nyumba ambayo wamejenga wanaume wenzake. Yani alikuwa anazungumza kwamba ni nyumba ambayo ameijenga Nuhu Mziwanda, lakini pia ameijenga Fundi Gereji Uchebe One. Na dada yetu Shishi pia alijibu kwamba hawa jamaa hawajuagi hata bei za tofali unaowataja. Ni vitu ambavyo unaviona pia. Inaonekana Shilole haya madongo anayopigwa yanamfikia direct, kwa sababu amekuwa akijibu mara nyingi. Au ukiachana na kumjibu dada yetu Mange Kimambi, lakini amewajibu hata baadhi ya mafansi ambao wameona kama yuko wrong sana. Kwa upande wako mtazamaji, sijui unaichukulia vipi mahusiano ambayo yamekuwa anaendelea nayo dada yetu Shilole, kwa sababu ni wanaume ambao wamekuwa akidate nao, ni wazi kwamba tunaona ni wanaume ambao wamewazidi vitu vingi sana. Sasa hivi yuko na Mr. Photographer, na baada ya mambo ya pete pete na nini, tunaona picha wanazopiga ni kwamba wapo kwenye nyumba ya dada yetu Shilole na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza sana kwa nini dada yetu anafanya hivi. Kwenye caption ambayo ametupostia dada yetu Mange Kimambi anaelezea vitu vingi sana kwamba hawa wanaume ambao unaolewa nao faster faster, yani ile ukiachana tu uchukui time.
Ni wanaume ambao huenda pia wanazuia riziki ya wewe kupata mwanaume mwenye akili timamu, yani wale wanaume ambao tunasemaga, sijui niseme mwanaume ambaye anatoka kwa Bwana siku zote, nadhani inasemaga hivyo. Kwa hiyo inaonekana kama dada yetu Shilole anajizuia riziki hivi, anajizuia riziki kutoka kwa Bwana, kwa wale wanaume ambao wanatoka kwa Bwana, naweza nikasema hivyo, kwa kuwa anaolewa haraka sana, lakini pia anavalishwa pete haraka sana. Kumbuka Uchebe alimvalisha dada yetu pete pale na akaahidiwa mazawadi kibao bana. Bila kusahau Platnumz aliahidi zawadi yake, lakini pia Jeshi aliahidi zawadi yake ambayo dada yetu Shishi alituambia kwamba Harmonize alishatoa zawadi ambayo alikuwa ameahidi kwenye harusi yake, lakini Platnumz alisema hatotoa zawadi kwa sababu harusi haipo tena, na Uchebe sasa hivi ni fundi wa kampuni ya Wasafi au vipi. Lakini pia kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ndoa yetu na ya dada yetu Shishi Trump. Kuna vitu vingi vinaendelea, kuna drama za kila aina zipo hapa. Kubwa zaidi ni kwamba Mange Kimambi ameamua kuingilia hii ndoa ya dada yetu Shilole, amemdisi sana. Sijui kwa upande wako unachukulia ni disi ama unachukulia ni ushauri, lakini Mange yeye amedai ni ushauri, anamshauri kwamba atulie, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yeyote atapenda siku za hivi karibuni kuona dada yetu Shishi Trump anakuja tena kututangazia kwamba ameachana na Mr Photographer. Watu wanajiuliza amempendea nini huyu jamaa, kwa sababu kama ni pesa ndo hivyo zinaonekana jamaa hana. Labda ni upigaji mzuri wa picha alionao jamaa ndo umemfanya dada yetu Shishi kwenda kwa jamaa, maana watu wanajiuliza sana. Alafu kuna vitu pia kaviandika Mange kwamba pamoja na uzuri wote na usuperstar ulionao, lakini wanaume unaokuwa nao aisee, haufai atakuwa dada, yani kwamba tukuite dada wa taifa haufai, kwa sababu unakuwa kama unatudhalilisha hivi. Yani ni maneno fulani ambayo leo dada yetu Shilole amepigwa, naona kama yamemkaa hivi kooni. Lakini pia wewe kwa upande wako sijui unachukulia vipi na unaona ni ushauri ama ni disi kama nilivyouliza, lakini tuendelee kumshauri dada yetu kuhusu mahusiano ambayo anakuwa anayapitia mtazamaji. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, hadi time nyingine, chao.